For the fifth day and counting, this has been Lydia Ongoche Ochanda's situation. From her face to her arms and even her head. Efforts to get answers from her neighbor on why her 4.5-year-old daughter persistently reported to her that their neighbor's son assaulted her whenever they were playing ended up changing her looks. Hot water was poured on her, and as if that's not enough, she was also hit on the head.
Babake na akatoka kwa nyumba. Kutoka kwa nyumba na akaniambia, wewe mwanamke, nishakusikia siku mingi. Nikamwambia, ushanisikia siku mingi aje? Kwani niko aje? Ati wewe siku ya leo ni yako. Kidogo hivi bibi naye akatokea kwa na maji kwa ndoo, akamwaga, kunimwagia. Akanipiga nayo kwa kichwa hapa.
Lydia called her nephew to seek for help, and luckily, together with his wife, they took her to the local health facility where she only managed to receive first aid. She was referred to Mbagathi Hospital, but Lydia and her relatives could not afford the medical bill. They were left with one option of applying for a P3 form so as to file an assault case with the police.
Akakuja kwa chief kutibiwa, ndio siarudi akachukua KP3. Yeye kuja kutibiwa na mimi nikaonyeshea huyo bwana, mimi sikuwa namjua, ndio ule. Nilienda nikamgrab. Kumgrab nikamwambia wase wenzangu, antinge kwa gari Kilimani. Kwa hapo kwa chief nilijua michezo itachezwa atatoka.
Na mimi sikuwa na namna. Kwa vile mimi ndio baba, mimi ndio mama na watoto, sasa ni ngumu. Na vile mnajua bili ya hospitali ni ngumu. Sasa nikaona Dan, hebu nirudishe tu. Aya, Dan akanirudisha mpaka kwa nyumba.
Hopes of healing for this single mother of five are now pegged on some oil given to her by a friend and painkillers. To make matters worse, the injuries she sustained after being involved in an accident 3 years ago on her leg are yet to heal. Now she's crippled. She cannot attend to her crisps hawking business in the CBD as she used to.
Babu sina. Hata vile na meza meza tu hizo painkillers.
Bibi kukuja Kilimani kabla tuende Nairobi area akaingizwa ndani. Ati mimi ndo yeye alisema tu life, she was proud. Sema ule aliniletea ujinga, maji nilikuwa naenda kuoga nayo, amenizoea. Mimi ndo nimemchoma, mara nyingine atakoma, atachezea mtu mwingine.
And although the suspects are being held at Lang'ata Women Prison and Industrial Area before the case comes for hearing on 29th of this month, Lydia hopes that justice will be served in the long run. Cecilia Okesho Maduva, KTN News.